Hakika hii siku ya leo ilikuwa ni siku ya kisasi kwa wananchi Yanga mara baada ya mchezo wake kuweza kumalizika kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo tumeweza kushuhudia Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria hawa Yanga, wakiwa uwanjani dhidi ya timu ya Ihefu FC kutokea pale jijini Mbeya. Mchezo huu ambao umeweza kumalizika kwa wananchi Yanga kupata ushindi mwembamba wa goli 1-0. Alikuwa ni Fiston Kalala Mayele, mwamba yule yule, anaendeleza pale alipokuwa ameishia mara baada ya kuafunga goli lake hii siku leo likiwa ni goli la 15 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, na hivyo basi amefanya hii siku ya leo wananchi Yanga kuendelea kukaa kileleni kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mpaka hivi sasa wananchi Yanga wamekwisha kucheza michezo 20 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, huku wakikusanya jumla ya pointi 53 mpaka hivi sasa, huku wakiwa na jumla ya magoli 28 mpaka hivi sasa. Mara baada ya mchezo wa hii siku ya leo dhidi ya Ihefu FC, basi wananchi Yanga wanaendelea kukaa kileleni kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kucheza michezo 20 huku wakiwa wamevuna jumla ya pointi 53 mpaka hivi sasa. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club bado wako nambari 2 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku wakiwa wamecheza michezo 19 lakini wakiwa wamevuna alama 44 pekee, huku wakiwa na idadi kubwa ya mabao ambayo ni magoli 37 mpaka hivi sasa. Azam FC akiwa nafasi ya tatu bado ameendelea kung'ang'ania pale pale akiwa na pointi zake 43 kwenye michezo yake 19 ambayo amekwisha kuicheza mpaka hivi sasa. Lakini nafasi ya mwisho kabisa anaendelea kusimama Polisi Tanzania ambaye amecheza michezo 20 huku akikusanya jumla ya pointi 14 pekee, akifuatiwa na Ruvu Shooting, wazee wa mpapaso hawa wakiwa nafasi ya 15 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na pointi zake 14 mpaka hivi sasa. Lakini wananchi Yanga wanaendelea kukaa vizuri kwelikweli kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Fiston Kalala Mayele akiwa ndiye kinara wa ufungaji mpaka hivi sasa, akiwa ameshaingia kambani mara 15 mpaka hivi sasa kwenye mechi zake 20 ambazo amekwisha kuzicheza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunaweza tukasema ya kwamba hakika Yanga walimpata mchezaji mzuri, Mayele hashikiki mpaka hivi sasa, huku mchezaji anayemfuatia kwenye idadi nyingi ya magoli ni mchezaji Moses Phiri wa wekundu wa Msimbazi Simba akiwa na jumla ya magoli 10 pekee, huku nafasi ya tatu ikishikwa na John Raphael Bocco, mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba akiwa na magoli 9 kwenye michezo yote ambayo amecheza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Ebana, Yanga wanaendelea kukaa kileleni kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unadhani Yanga atachukua tena ubingwa msimu huu ama zitakuwa ni mbio za sakafuni zitaishia ukingoni? Basi usisahau kuacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, ili usipitwe na taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi.